Naam, e bwana, kitu ambacho tumekiona ni kwamba Anjella ameamua kumjibu MWIJAKU kwa kitu ambacho alikuwa amekizungumza kumuhusu yeye. E bwana, Anjella bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram sasa hivi hapa muda si mrefu ameweka ujumbe ambao huu ujumbe ni kama jibu kwenda kwa MWIJAKU kwa kitu ambacho MWIJAKU alikizungumza, kwa sababu MWIJAKU aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Twitter, then akaja kai screenshot na kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, issue ambayo inamuhusu Anjella, hususan baada ya Anjella kuonekana kwamba sasa hivi amekuwa katika festival tofauti tofauti. Yani nyota ya Anjella tunaweza kusema kwamba imeanza kung'aa kwa sababu juzi tu ametoka kupewa gari kama tulivyozungumza katika video zilizopita hapa Trend TV, lakini pia vile vile tumeona baada ya kupewa gari Impreza na Zuchu, tukaona pia akapata nafasi ya kwenda akatangazwa kama moja kati ya wasanii ambao wataperform katika jukwaa la Nandy Festival kule Kigoma. Lakini pia baada ya kutangazwa kama moja kati ya maperformer katika tamasha la Nandy Festival Kigoma, vile vile tumeshuhudia, tumeona kwamba pia Diamond Platnumz naye pia ameintroduce tamasha lake la Wasafi Festival, ambapo pia katika listi ya wasanii ambao wamewapa nafasi ya kuperform, basi pia Anjella naye ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform katika tamasha la Diamond Platnumz la Wasafi Festival. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba MWIJAKU akaja akaweka ujumbe kumuhusu Anjella akidai kwamba inatakiwa kutokana na kwamba Anjella sasa hivi anafanya vizuri na watu mbalimbali wameanza kumtumia katika matamasha yao, inatakiwa akumbuke kwamba Anjella amepewa support na HARMONIZE mpaka pale alipofika. Kwa hivyo basi hakuna budi kwa hawa watu ambao wana matamasha, yani Nandy pamoja na Diamond, wampe respect pia HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE ndiye aliyemuintroduce Anjella kwa Watanzania. Umeona bwana. Kwa hiyo MWIJAKU aliandika hivi katika ukurasa wake wa Twitter. Hii post Instagram keshaifuta, lakini Twitter bado ipo, tumeruka nayo tena kwa mara nyingine. Ameandika hivi MWIJAKU kwamba ogopa dunia na walimwengu wake. Leo hii Anjella amekuwa tobo la mafanikio kwa kila mwanzisha festival. Mlikuwa wapi wakati anahitaji msaada? Niwaambie hapa, mnadhihirisha kuwa HARMONIZE ni maji, usipoyanywa utayaoga. Alafu akamalizia kwa kusema kwamba good job Konde. So huo ndo ulikuwa ujumbe wa MWIJAKU kwa Anjella. Baada ya hapo bwana, ni kwamba moja kwa moja Anjella sasa akaamua kujibu ujumbe huo, maana sasa ameona kama vile MWIJAKU amekuwa akimkalia kooni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Anjella ameandika hivi: kaka yangu MWIJAKU, naheshimu sana mchango wa HARMONIZE kwenye karia yangu ya mziki. Anjella amekubali na amedhihirisha wazi kwamba anaheshimu mchango wa HARMONIZE katika karia yake ya muziki. Kitu hiki hii ni mara chache sana ambazo tunamuonaga Anjella akizungumza vitu positive kumhusu HARMONIZE, kwa sababu mara nyingi sana tumemuona Anjella akiwa anamkandia HARMONIZE, akiwa anadai kwamba pale Konde Gang bwana, hawa watu hawapewi hela. Yani amezungumzaga maovu mengi kumuhusu HARMONIZE, lakini hii hapa baada ya MWIJAKU kumsema au kuzungumza aliyoyazungumza kuhusiana na Anjella pale alipofika kwamba ni kwa support ya HARMONIZE na watu ambao sasa hivi wanampa fursa Anjella wanatakiwa pia wampe respect HARMONIZE, ndiye aliyemfikisha hapo mpaka wao wakamuona na kumpa hizo fursa. So Anjella ameandika hivyo na yeye pia kumjibu MWIJAKU kwamba kaka yangu MWIJAKU, naheshimu sana mchango wa HARMONIZE kwenye karia yangu ya mziki, lakini unaposema kwamba hizi festival mbili ambazo nimealikwa ni tobo kwao, huoni kama unanikosesha riziki? Akaendelea Anjella kusema kwamba kumbuka, wao ni wakubwa kuliko mimi na hata nisipokuwepo hawapungukiwi kitu, kwa sababu wasanii tupo wengi. Umeona eh? Anjella ameandika hivyo. Hiki kitu alichokiandika hapa Anjella ni point. Ni kweli kabisa kwamba MWIJAKU ni kama vile anataka kumponza Anjella kwa namna moja au nyingine, kwamba watu wakiwa na festival zao, wakiwa na matamasha yao, watakuwa sasa wanasita kumwalika Anjella au kumpa fursa Anjella, wakidhani kwamba wataonekana kama vile wanamtumia Anjella ili matamasha yao yaende, wakati wanaweza wakafanya matamasha yao bila ya uwepo wa Anjella na kila kitu kikaenda sawa, kwa sababu of course kama alivyosema Anjella kwamba wasanii ni wengi. Akaendelea hapa Anjella kusema kwamba siku nyingine kabla ya kuandika nifikirie mimi, wafikirie na unaowalenga. Mimi ndo ambaye natakiwa kuvuka mto ili wewe kaka yangu, ila wewe kaka yangu umenitukania mamba. Anjella ameandika hivi, narudia tena kwamba Siku nyingine kabla ya kuandika nifikirie mimi, wafikirie na unaowalenga. Mimi ndio ambaye natakiwa kuvuka mto, ila wewe kaka yangu umeshanitukania mamba. Umeona eh? Yani hiyo maana yake kwa kifupi tu ni kwamba Anjella ameweka wazi kwamba MWIJAKU anataka kumponza Anjella asipate hizi fursa za kwenda kuperform katika haya matamasha makubwa hapa Tanzania. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Anjella amekizungumza, na kiukweli ukilifikiria ili swala kiundani ni kwamba Anjella hapa ana pointi, maana kama nilivyoeleza hapo awali kwa maneno haya ya MWIJAKU bwana anaweza yakamkosti Anjella asiwe anakaribishwa kabisa katika matamasha ya watu kutokana tu na kuepuka hizi mboyoyo ambazo zinaendelea huko mitandaoni, hususan anazozianzisha MWIJAKU. Kwa hiyo watu watasema kwamba okay, basi tusimuite Anjella kwa sababu MWIJAKU ataanza kuzungumza. Sasa at the end of the day ni kwamba Anjella ndo anakosa riziki. Unaelewa? Yeah. Sasa bwana, baada ya hicho kitu ambacho kimepostiwa hapo na Anjella, peji mbalimbali leo zimekuja kuweka comments. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Kasanga Mrisho. Kasanga Mrisho yeye amekuja ameweka maoni hapa, amesema kwamba MWIJAKU una nini leo? Kila mtu unamtibua. Ya kipanya haujayamaliza hapo anasema kwamba ya kipanya hujayamaliza bado tena unaanzisha mengine. Hala, huyu jamaa ameandika hivyo, anaitwa Kasanga Mrisho. Uachana Kasanga Mrisho, huyu hapa anaitwa Music 1OG anasema kwamba bwana huyu MWIJAKU bwana, ipo siku yatamkuta, kwa kweli anaropoka sana. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa MC ZB anasema kwamba aitwe aojiwe mara moja. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Montra the Future na naye pia amekuja ku comment hapa, ameandika kwamba bwana, kwenye riziki miluzi huwaga mingi sana, fanya kazi mtoto mzuri. Kwa mtu hapa anaitwa DJ Ino Official anasema kwamba bwana, kazi kwa MWIJAKU leo kuna kazi, kazini kwa MWIJAKU leo kuna kazi. Filipo Mtweve anasema kwamba bwana, mbona umeandika kiupole sana, huyu MWIJAKU atafanya tukose ugali, we Anjella andika kwa hasira. Huyu anaitwa Filipo Mtweve amekuja kumshauri hivyo Anjella. Yeah, of course kiukweli huyu MWIJAKU huyu bwana anaweza akamkosti kweli Anjella for sure, iwapo lakini kama hawa watu wa matamasha watazingatia anachozungumza. Lakini hawa watu wa matamasha wameshakutana na mbanga nyingi sana, sidhani kama wanaweza wakamzingatia mtu kama MWIJAKU na vitu ambavyo anavyovizungumza mitandaoni. Lakini of course kwa Anjella akiwa kama binti ambaye sasa hivi anaanza kuona mafanikio ya career yake ya muziki inaanza kunyanyuka, kitu kama hiki lazima kitampa mashaka, ataona kwamba dae bwana huyu atakuja kuniharibia, imebidi aliaddress hilo swala. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.